Uzinduzi wa mabwawa mawili ya maji yenye gharama ya shilingi milioni 190 katika kaunti ya Tana River unatarajiwa kupunguza tatizo la muda mrefu la uhaba wa maji. Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Maeneo Kame nchini Beatrice Askul amesema miradi hiyo itapunguza umbali ambao wakazi hulazimika kutembea kutafuta maji, huku mabwawa hayo yakisaidia wafugaji kukabiliana na athari za ukame. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Pwani CDA Dr. Mwanasiti Bendera amesema mabwawa hayo yataimarisha usalama.
Rasmi huu mradi ambao umekamilika, mradi wa maji tunaoita Hamaresa Earthfill Dam, ikiwa na capacity ya 100,000 cubic meters, na umekamilika na tumeshuhudia maji yameingia na tayari tunaona wakaaji wa hapa wanafaidika, ikiwemo zaidi ya familia 1,000 pamoja na mifugo yao.
They say they always move long distance, even forced to even get kids out of school because they can't leave kids behind where there's no water. Sometimes they even have to get into conflict trying to access water and pasture for their livestock.
Kuna umuhimu wa Regional Development Authority kama hii, hususan Coast Development Authority, kuendelea kuhudumia wananchi wa chini wa huko nyanjani.
Na taarifa hiyo kutoka ukanda wa Pwani, sina la ziada ili kutamatisha taarifa hizi za mbio ya KTN. Mwenzangu Ishana amekuwa Angel Lois, mimi ni Suleiman Yeri, tuungane KTN leo mwendo wa saa 1 usiku. Kwa heri kwa sasa.